Mungu ameniambia watu wamekaa maeneo ambayo si ya kwao. Nisikize vizuri. Wakati naomba juu ya maisha ya watu, Mungu akaniambia, mwanangu, naomba vibaya. Nikamwambia naomba vibaya? Akaniambia naomba vibaya. Akaniambia haya mambo naombea watu yapokee, siwezi kuwapa kamwe kwa sababu wako nje ya maeneo yao. Na watu wanaposikia Mungu anakuambia ujumbe wewe ni kwa ndoto, wanafikiri Mungu anakuambia kila kitu. Ujumbe ulipokuja namna hiyo ukapotea. Nikaanza kustruggle mpaka nijue Mungu alikuwa anamaanisha nini. Nikawa naomba, naelekezwa maandiko katika Biblia. Mungu akanipa siri kubwa sana ambayo nikaanza kujua, oh, we have wasted all our time, our energy, our efforts in the wrong location. Unawezekana ukawa hapa kwa kualikwa. Inawezekana ukawa hapa ulikuwa muumini, ulinisikia natangaza. Kitu kimoja weka kichwani, hauko hapa kwa sababu ya mtu aliyekualika. Uko hapa kwa sababu you are a chosen person. Mwambie mwenzako, I'm a chosen one. Na maeneo yote ambayo Mungu anataka kupeleka watu kwenye location, si watu wawili humu ndani, wote mnaenda kwenye location. Naomba usikize kwa makini. Nipe tu muda wako mchache. Mungu akaniambia nifundishe somo hili muhimu kwa watu, na akaniambia chukua watu wachache uwafundishe, kwa sababu watu hao wachache nataka wakawe mfano wa testimony kwa watu wengi. Namshukuru Mungu wa babangu Meja kwa neema aliyonipa juu yangu leo. Nipe tu masikio yako. Leo nataka kufundisha hili somo ambalo linasema kumiliki mipaka na eneo. Kumiliki mipaka na maeneo. Ndugu zangu, mojawapo ya hofu ya wanadamu, ukiwemo na wewe ulioko hapa, huenda ishakutokea. Mojawapo ya hofu ya wanadamu wengi ni pale wanapokosa usaidizi ama msaada wa mtu. Hofu ya maisha ya watu wengi ni pale wanapoachwa au wanapokuwa hawajapokea msaada wa mtu fulani. Kuna jambo limejengeka au desturi kwenye maisha yetu kwamba kuna watu wa level fulani au watu wa ngazi fulani ambao wanapaswa kunisaidia. Yes, it's true. Lakini kabla ya watu ambao wanakusaidia, watu wenye cheo, watu wenye influence, watu wenye connections, watu wenye mamlaka, watu wenye fedha, kuna jambo moja ambalo ni muhimu sana kulifahamu kabla ya kupata hawa watu. Na jambo lenyewe ni kujiuliza kama niko eneo sahihi. Nataka nikwambie, hata leo ukitolewa hapa ukakutana na rais wa nchi yoyote, ukakutana na tajiri mkubwa eneo yote, akawa rafiki yako, kama hauko kwenye eneo ambalo Mungu amekuambia, utatoka kapa na yule mtu. Kwenye simu za watu kuna siri kubwa. Listen to me. Kuna watu hapo wana namba za mawaziri hapa tuliko. Kuna watu humu ndani wana namba za mabalozi. Kuna watu humu ndani wana namba za viongozi wanaosimamia biashara na viwanda, lakini ana struggle na kibanda chake kimoja mjini ambacho wanataka kumdhulumu kila siku. Kuna watu wana namba za watu wa nje ya nchi ambapo kuna fursa za biashara, but never kwenye mazungumzo yao haitokei hata wana discuss hicho kitu. So anabaki ile tu kufurahia nina namba ya mtu fulani mkubwa, lakini hamna kitu kinachoendelea. Watu sasa hivi wanachobaki nacho ni kupiga selfie, ni kupiga picha na fulani na kupostia watu. Na unachokipata mwisho wa siku ni zile wow, wow, she was with somebody. Wow, kumbe anajuana na fulani. Ni kwa nini tunakutana na watu ambao pengine hatukukutana nao kwenye eneo letu? So pamekuwa na tatizo watu kusearch. If I say let me pray for you now to meet somebody who is in high rank of the government, you will be so excited now. Pray for me, I receive. If I say let me pray for you, ukutane na mtu ambaye atakusaidia kesi yako ya miaka 5 6, utakuwa so excited. But tangu leo nataka ujiulize, nitakapokutana na mtu ni eneo sahihi? I've seen a lot of young men wanaonifuata mimi. Nakwambia tunaona wewe ni kijana kama sisi, at least huduma yako imeenda kidogo. Nataka uniombee nipate washirika. The point sio church members. If a man of God you are listening to me, the point is not church members. The point is, am I in the right location or am I in the right place? Ukiwa nje ya eneo, wale utakaopata hakuna kitu kitakachoendelea. You will be praying for them, hakuna testimony, lakini wamejaa. So what matters Ni location. Lazima tujue location. Na hili ni swali, na hili mtajiuliza sana ninapoendelea kufundisha hapa. Location yangu iko wapi? Eneo langu liko wapi? Ni jambo kubwa, sio la kupuzia. Kwa sababu hiyo basi, Mungu akanifundisha ufunuo na kutambua kwamba watu wengi tumekuwa tukisema wito, a calling. Mungu amemwita fulani kuwa mfanyabiashara. Tunaposema calling, siweze kuhubiri tu. Calling simply ni kile Mungu ambacho amekuitia kufanya. Sio kila mtu anatakiwa kuwa mhubiri. Sio kila mtu anatakiwa kuwa mwanakwaya. That's why tuna vijana wengi mjini, akiona fulani amerekodi, anaenda kurekodi. That's why tuna wafanyabiashara wengi Kariakoo, wafanyabiashara wengi hapa Sinza, aliweka duka simply, rafiki yake anauza sana. And surprising, anashangaa auzi. Anaanza, rafiki yangu ana dawa. It may be true na dawa, lakini wengine hawana dawa, ila wako kwenye location sahihi. Today ukikutana na mtu ukamwambia what's your problem, atakwambia sina mtaji. Watu wangapi wamekusaidia hela? Nionyeshe zilipo leo. I'm talking to you, I'm asking you. Watu wangapi wamekusaidia milioni 8? Watu wangapi wamekupa milioni 20? Watu wangapi wengine mmepewa hadi milioni 100? Ziko wapi leo? Ulizipeleka wapi? And you find out you can't give an account of it. Huwezi kueleza nilitumia hivi kwa sababu hii, nilitumia kwa sababu hii, kwa sababu ulikuwa katika eneo ambalo ni wrong. So watu waache kuwaza nani atanipa pesa, na watoa huko leo. I'm talking to you. Watu waache kuwaza ni nani atakayenisaidia kesi yangu. So kinachotakiwa kila mtu aanze kujiuliza leo ni kwamba je, hii ni eneo langu? Eneo ni nini sasa? Haraka haraka. Eneo ni nini? Eneo ni ofisi. Eneo tunaweza kuitambua kama ofisi, ofisi yako. Lakini eneo, tafsiri nyingine ya eneo ni mahali unapotakiwa kuwa. So eneo ni ofisi au ni mahali ambapo unatakiwa kuwa. Hilo ndio eneo lako. Mungu kabla ya kumuita mwanadamu, hakumuita mwanadamu kwanza. Kitu calling ya kwanza sio imani. Calling ya kwanza ilikuwa ni location. Unapotaka kuanzisha business, kichwani kwako usimwaze mtu. Najua mnafundishwa huko kwenye mambo ya masomo ya business na kadhalika, kutafuta wateja na kadhalika. No, I'm not teaching you that. I'm teaching the Bible. Kitu cha kwanza kufikiria, nataka kuanzisha biashara, usifikirie watu. Hiyo ni kanuni ya dunia na iko sawa, lakini ya dunia. Nakupa kanuni ya mbinguni. Kanuni ya mbinguni, ukitaka kuanzisha business unawaza eneo gani? Eneo tu. Mungu akishakwambia ni hili, hata kama akikwambia watu 400 kwamba hapa hapauzagi, as long as Mungu amekwambia nenda pale. Sasa wito wa kwanza, Mungu alipoumba, eneo la kwanza ambalo Mungu aliliumba au akalitoa ilikuwa ni location kabla ya mtu. Kwa hiyo na sisi tukitaka kwenda na system ya Mungu, tusimwaze mtu, tuwaze location kwanza. Biblia inasema Mungu alipoumba, aliumba kwa siku 6, ya saba akapumzika. Siku ya kwanza mwanadamu hakuwepo. Siku ya pili mwanadamu hakuwepo. Siku ya tatu mwanadamu hakuwepo. Siku ya nne mwanadamu hakuwepo. Siku ya tano mwanadamu hakuwepo. Siku ya sita mwanadamu akaja. Gesi mwanadamu anapokuja anakuta bustani inamsubiri. Bustani inaweza kufafanulia kama ofisi. Maana Mungu alisema, Mungu akampa bustani Adamu, akamwambia ailime na kuitunza. Adamu namzungumza hapa ni yule mmoja kabla ya mwanamke. Mungu akamwambia ailime bustani. So location ni ofisi. Lakini location mahali nyingine ni mahali. Biblia inasema mashariki mwa Edeni akaiweka bustani. Kwa hiyo inasimama kuonyesha mahali. Ofisi ni yenyewe, lakini iko wapi? Mungu ameweka somewhere. Adamu angetoka pale akataka kuwa na bustani maeneo mengine, asingestawi. Biblia inasema ukitaka ujue Mungu anaangalia sana location ambayo sisi hatujui hicho kitu. Biblia inasema Adamu, are you listening? Biblia inasema Adamu alipoasi ili alaaniwe, Mungu hakuishia kwenye maneno. Akasema nimekulaani hivi, mwanamke nitamwongezea uchungu, mwanaume hivi, nyoka hivi, ili laana ya Mungu itimie. Na hiki kitu nikikiongea, wanatheolojia watu wengine huenda wakanipinga. Kama Mungu angemlaani Adamu alafu akaendelea kuwa kwenye bustani, laana isingeshika. Kama Mungu angemlaani Adamu kwa sababu ya ile dhambi, alafu akaendelea kuwa ndani ya bustani, laana isingeshika. So Mungu baada ya kumlaani, Biblia inasema akamtoa ndani ya ile eneo. So what the devil does, akitaka uharibikie wewe, hata angetuma wachawi wakakutamkia mabaya, ndio maana utashangaa kuna ofisi fulani wanakufight utoke pale. That's your area. I'm talking to somebody. So laana haishiki kwa sababu somebody has cursed you.
Laana inakamata kwa sababu umetoka nje ya nini? Ya eneo. And God told me a lot of my people are out of their area. Go and pray for them. Prophesy to them to go back to their area. The area of residence, the area of success, the area of prosperity, the area of higher level. I want to talk to somebody right here. Biblia inasema Mungu akaja akamfukuza Adamu kwenye bustani. Why? I thought Mungu ataharibu bustani. I thought okay, kwa sababu Adamu ameasi na mke wake, Mungu atatuma moto uunguze nini? Mungu akasema no, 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 no. Kumbe eneo lako huwa haliharibiwi. Kumbe eneo lako huwa haliharibiwi na mtu. Ofisi yako haiwezi kuharibiwa na mtu. Simply adui anachokifanya ni to push you away of that area. That's why kuna watu mna maeneo yenu mazuri ya kazi. Tangu ulipo step in, boss hakuelewi. Boss anakufanyia hivi, huyu anakufanyia hivi. Hujafanya kosa kikao, umepewa warning ya kwanza, umepewa warning ya pili. Mambo ya heli. Wanachofight wewe uwe nje ya area. Alafu unakurupuka kwa sababu tu CV yako ni nzuri. Unakurupuka. Nitaomba kazi sehemu nyingine. Unakurupuka, unaomba kazi sehemu nyingine, unakaa eneo lile la kazi, unashangaa mambo hayaendi. Unashangaa okay, niko happy. Hey, bosi wa sasa hivi anisumbui. Niko happy. Zile kesi sina tena, but maendeleo hakuna. You are out, my dear. That's why ulikuwa na kufight utoke. So what God did, ambapo Adamu aliasi, Biblia inasema akamtoa nje ya bustani. Nikupe andiko, nimeongea sana. Bwana Mungu akasema, basi mtu huyu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya. Alikula yule mti wa mema na mabaya, wote tunafahamu. Na sasa asije akanyosha mkono wake akatoa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele. Okay, tuje kawaida. Naongea na wewe. Kulikuwa na mti, kulikuwa na miti mingi. Kulikuwa na mti wa ujuzi wa mema na mabaya hakutakiwa kula. Na kulikuwa na mti mwingine wa uzima. Si ndio? Adamu alipofanya kosa, Mungu anasema hivi, tukimwacha humu atakula ule mti wa uzima, atafanyaje? Atarudi kama alivyokuwa. So kilichotakiwa kwa kawaida, ungekuwa wewe ungeharibu nini? Ungeuondoa mti wa na kumwacha Adamu kwenye area. Hii inatufundisha kwa nini Mungu hakuharibu mti wa uzima. Inatufundisha eneo lako la baraka, baraka hazitoki. Hey, naongea na watu hapa. Kama uko hapa sikia, oh, mimi siwezi kupata mali, mimi siwezi kuolewa. No, sio after this message. Sio after this seminar. Eneo lako la baraka, mti wa uzima uondolewi. Shetani anachokifanya anakuondoa wewe. Kuna watu mtakiwa kuwa Canada, kuna watu mtakiwa kuwa Amerika, kuna watu mtakiwa kuwa Hispania, kuna watu mtakiwa kuwa Mwanza. Umeng'ang'ania hapa Tandale, umeng'ang'ania Kimara Mwisho. After I offer a prayer, after I decree, you will find yourself in the right area. Are you ready? So kwa haraka haraka ingekuwa ni wewe mwalimu wa darasa la 4B, mtoto amekukosea, ungemnyang'anya kile kitu ulichofanyaje? Ulichompa. Kama ni zawadi ulimpa unamnyang'anya. Mungu akapiga hesabu, no, no, no. Siwezi kutoa mti wa uzima, natakiwa ni upreserve, kwa sababu katika kuumba kwa Mungu hatakiwi kutoa ile blessing. Ila ili Adamu ateseke, piga kelele, ili ateseke. Do you know what Mungu alichokifanya? Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Nao anachotaka kukimaanisha, alimtoa katika bustani ya Edeni ambaye alikuwa anatakiwa ailime. Ndio tafsiri sahihi pale. Mstari unaofuata ndio utaelewa vizuri. 24. Basi akamfukuza huyo mtu. Sio kwamba alimweka alime, no. Akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kuilinda njia ya mti wa uzima. So kulikuwa na njia ya mti wa uzima ambayo inaenda katika ule mti wa uzima ambao Adamu alitakiwa aende kila ile matunda kwenye eneo, na matunda hayakuwa kila eneo. Wewe unafikiri kila mtu akienda Uturuki na wewe unaenda. Edeni haikuwa eneo jingine, ilikuwa na a specific area. Kwa kulikuwa na njia inaenda kwenye mti wa uzima. Mungu akaweka, Biblia inasema makerubi. Makerubi hao ni malaika wakiwa na panga za moto ili Adamu asiingie. This is what happening to you. Uko hapo mwingine yuko like I want to go home. Kufanya nini? Wait nikupe maarifa. Utafanya biashara kama zamani. Uzuri kila aliyekuja hapa, ukuja kwa sababu una hela, umekuja kwa sababu Bwana anakupenda. Tuachane na Adamu. Tukienda kitabu cha Matendo ya Mitume, Maandiko yanasema Mungu alimuumba mwanadamu akamwekea mipaka, ukiwemo na wewe. Matendo 17:26. Na alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja wakae juu ya uso wa nchi yote, ukiwemo na wewe, akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao. So Mungu wanadamu wote aliyowekea mwisho, aliyoweka kwenye miisho ya dunia na kwenye uso wa dunia, aliwaandalia mipaka ya makazi. Muulize mwenzio, mipaka yako ni wapi? So stop thinking who is going to help me from today. Nataka nikuhakikishie, ukiwa kwenye bustani, mti wa uzima utakuweko. So from today anza kuomba Mungu, nipeleke eneo langu. Ngoja niwaambieni, kuna vitu Mungu anazungumzaga na nyinyi kwa sababu nyinyi ni viziwi. Unaenda sehemu unashangaa opportunities zinakuja. Elimu ile ile umesomea ufamasia, ukienda sehemu hata wagonjwa waje kununua dawa. And you find yourself, what's the problem? Umekomaa tu kule Bonyokwa. Umekomaa. Na siku nyingine ukienda ukasema no, I'm changing the location. Kuna mahali ukienda unaona kabisa mambo yanaenda, alafu ushtuki. Naye alifanya kila taifa la wanadamu, kila taifa la wanadamu ikiwemo Tanzania. Rudisha andiko langu, rudisha andiko langu. Na alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja ambaye ni Adamu, wakae juu ya uso wa nchi yote, akisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao. Kila mwanadamu individually mmoja mmoja ana mipaka yake. Mwambie mwenzako, anza kusogea, kwa maana mahali uliko pengine ni eneo langu. Do you know kuna watu mko ndani, kuna mtu amechukua eneo lako na wewe hujui. Unajua baada nikishaomba nikafanya hivi inakuwa vice versa. Oh, okay. No. Nisigombanishe watu hapa. Unajua kuna mtu yuko nje hajaja leo hapa. Hawataki. Kuna mtu yuko nje hajaja leo hapa. Yuko eneo lako. Mwambie hivi, hebu sogea mapema. Listen, ngoja nikupe mfano. Hatutasoma kila kitu hapa. Nataka nikupe mfano. Vitu vingine mmevifahamu. Alikupa mwanamke mmoja tasa. Bazuvi inta. Indarakatuski biano. Ukisoma Isaya 54, hatutaweka andiko, inajulikana story. Alikuwa tasa mmoja amemwomba Mungu sana. Pengine wewe ni tasa, tasa kibiashara, tasa kielimu, tasa katika career yako. Maandiko yanasema mwanamke alikuwa tasa, aliomba sana muda mrefu. Maandiko yanasema siwezi kukupa unachokitaka. Mungu akampa jibu, akamwambia ufanyeje? Huyu tasa maybe alidhani labda huyu mwanaume hayuko sawa. Hatujui, pengine alibadilisha mwanaume, we don't know. Huyu tasa pengine alienda, I don't know kama zamani kulikuwa na matabibu wanaoangalia matumbo na uzazi, I don't know. Lakini pengine alitafuta njia za kuondoa utasa wake. Pengine alikunywa madawa, pengine alikunywa mizizi. One day Mungu akamwambia huna shida yoyote. Shida yako ni kwamba eneo ulioko sio hapo. Akasema eh? Huyu tasa katika Isaya 54 Biblia inasema panua hema yako. Shakata. Nani ajuae hili duka la jirani hili? Panua ni la kwako. I'm going to talk to somebody right here. So this woman was told, extend your tent, for I'm about to bless you. Oh, so problem ilikuwa ni nini? Hajaenda kwenye nini? Eneo. Eneo aliyokuwemo sio eneo lake. Which means kuna mahali ambapo akiextend afa akasimama, anazaa. So that woman obeyed. Akapanua eneo lake. Alipoenda, unajua unapopanua mipaka, maybe ulikuwa umejenga hapa, unapopanua utajikuta umejenga pale. Alipoenda kukaa ile sehemu, akapata ujauzito. Tena Biblia inasema alikuwa ameachwa. Biblia inasema alikuwa ameachwa akapata watoto wengi. Biblia ituambia alipata mume, lakini sisi tuna akili, tunafahamu alipata mume na akapata watoto. Tena Biblia inasema alipata watoto kuliko yule mwanamke mwingine aliolewa, sababu aliachwa akaolewa mwanamke mwingine. Yule mwanamke akazaa watoto. Huyu siku alipoenda kwenye eneo lake. Naongea na mtu hapa. Si kuna watu wamekutangulia kibiashara? Relax. Ngoja uende kwenye eneo lako. Ukisimama kwenye eneo lako, hata wateja wa jirani wanakuja. Unashangaa mbona biashara yangu sio nzuri, uko eneo lako. Na ukienda ukaweka duka kwenye eneo la mtu, wateja wa yule mtu wanaenda kwake. Tangu leo utaanza kuomba na nataka mtu. Nitakufundisha baadaye hata ukitaka kuolewa, usimwaze mwanaume. Achana nao. Watakusumbua. Utakapata kachezaji watakusumbua. Nenda eneo lako uone. Nenda eneo lako. Everybody will be like, I want to marry that guy.
Hallelujah. Now listen, sema Abraham. Abraham, maandiko anasema alikuwa anaishi na wazazi wake katika eneo linaloitwa Uru wa Kaldayo. Alipokuwa anaishi na wazazi wake alikuwa na ndugu wengine. Ngapi wananisikiza bado? Alipokuwa na ndugu wengine, maandiko anasema Abraham akasikia sauti siku moja. Abraham akasema niko hapa Bwana. Na sijui alimjuaje Bwana kipindi kile, kwa sababu hawa walikuwa ni watu ambao kipindi kile ni wanadamu kabisa, na Mungu alikuwa hajawahi kuongea na mwanadamu mwingine kabla ya wale wanadamu wa mwanzo. Kwa hiyo alikuwa katika mataifa. Kwa sasa labda nikutafsirie. Adamu alipotoka ni Iraq. I mean Abraham Iraq. Na unajua Iraq watu walivyo. Lakini jamaa akaisikia sauti ya Mungu Iraq. Na angalia Mungu alichomwambia Abraham, toka kwa watu wako, ndugu zako na jamaa zako. Listen, kibinadamu au katika hali ya kawaida, hali linganifu, unapomwambia mtu toka kwa fulani, inatakiwa aende kwa fulani. Unapomwambia mtu kwenye mahusiano, achana na huyo mtu, maana yake nini? Unapomwachisha mtu katika, na wengine katika hali ya kawaida, unapomtoa mtu kwa mtu, unatakiwa umpeleke kwa mtu. So Abraham, mtanisamee huwa nachanganya sana kati ya Abraham na Adam. Abraham akakaa attentively asikie Mungu anamwambia aende kwa nani. Abraham, niko hapa. Toka kwa watu wako, mwache baba yako, mwache mama yako, toka. Mungu akampa na watu watakaoondoka nao, kiwemo mke wake. Nao nenda. Kwa hiyo Abraham alitegemea kusikia utakutana na fulani. Maandiko yanasema surprising, Mungu akamwambia nenda sehemu usiyoijua. Mungu anakulea leo kukutoa kwenye mawazo ya watu. Unajua kinachosumbua hapa, let me tell you, ni watu. Hata hapo umekwazika is because of somebody. Una raha because of someone. Kwa sababu always unatafuta watu. Always. Kwa nini watu wengi hamna raha hapa? Kwa sababu kichwani kwako unawatarget watu. Abraham akaanza kuondoka, anawaza kichwani labda nitakutana fulani. No. Na kama unafuatilia kila mtu aliyekutana naye Abraham, Mungu alikuwa anamkusanyisha naye. Akakutana na mfalme, akataka kumbaka mke wake. Akamchukua ndugu yake Lutu, wakagombana. Mungu alikuwa anamfundisha tangu leo target sehemu sio watu. Fuatilia story ya Abraham, humu njiani kagombana sana na watu. Mungu anachomwambia, no, sitaki akili yako iwaze watu. Tena Mungu njiani, kama mnakumbuka, alimwambia, mwambie ndugu yako aondoke Lutu. Ndio Lutu akaondoka akaenda kukaa Sodoma na Gomora. Mungu akamwambia sikubariki ukiwa una mentality za watu. Unajua kuna mtu anaachika, anaachwa na boyfriend au anaachwa na girlfriend, anakaa miaka 4 tunamtibu kisaikolojia. 4 years tunamtibu kisaikolojia. 4 years, imagine. So Abraham akaondoka. Wangapi bado wanasikiliza? Wangapi bado wanasikiliza? Waebrania 11:8. Kwa imani Abraham alipoitwa aliitika atoke aende mahali pale atakapopapata kwa urithi, akatoka asijue aendako. Biblia inasema alipotoka kaenda mahali, piga kelele, mahali. So Abraham anatafuta eneo where you are busy chasing for someone. So Mungu anamfundisha maisha mapya. Now tafuta, search for a place, a certain place. Ipi? Akamwambia nitakwambia, keep going. So Adam akaenda same. Maandiko yanasema Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitalaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Na unaona watu wakiwa mentioned akiwa kwenye area, kwamba utakapokuwa kwenye area nao nitawaletea watu, nitakuletea watu. Mtu mwingine kwa haraka haraka ni Musa. Musa awaambie wana Israeli waende katika nchi ijayo maziwa na asali. Kuna mambo yalitokea katikati ya hatuhusu kwa leo yakamfanya Musa asiende, lakini Musa, Biblia inasema Mungu akamwambia utaenda katika ile nchi, akamwonyesha nchi. Hesabu 27:12. Mungu akamchukua Musa akampeleka juu ya mlima akamwonyesha nchi. Angalia Musa yuko juu ya mlima, akasema Musa, hautaingia Kanaani, lakini angalia nchi niliyowapa uzao wa Israeli. Nao angalia shida inapokuja, Mungu haongei juu ya wale watu walioko pale. Na Mungu alikuwa anajua kuna mijitu, Mungu alikuwa anajua kuna wanefili ambao walikuwa Waisraeli wakionekana mbele ya wanefili kama panzi, but never Mungu alikuwa hawataji. Na Mungu akati anawaambia nenda katika nchi, alikuwa anamwambia nchi imejaa asali na maziwa. Walipofika kabla ya kuona asali na maziwa wakaona nini? Alafu Mungu kamwe, rudi huku nyuma, hakuwahi kuambia. Listen to me. Yoshua baada ya Musa kufa, Yoshua akaonyeshwa nchi na yeye.
Yeye akaonyeshwa kitu ambacho kinaendana na somo letu hadi mipaka. Nataka Mungu akuonyeshe nchi yako Bwana. Watu wananiambia unabadilisha uraia. Okay. Nataka Mungu akuonyeshe eneo lako. Yoshua 1:3-4. Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi kama nilivyomwapia nani? Musa. Musa ameonyeshwa amekufa. Baada ya Musa kufa, aliyefuata nani? Joshua. Joshua anaambiwa okay, kuna eneo ambalo unatakiwa mwende mlikanyage ambalo nilimuonyesha Musa. Mungu akaanza kumuonyesha Joshua tangu jangwa hili na mlima huu Lebanon mpaka mto ule mkubwa, mto wa Frat, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari kubwa upande wa machweo ya jua, hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu. So Mungu anashughulika nao taratibu mpaka anaonyesha mipaka. I wish baada ya somo hili unapotaka kufanya jambo, swali la kwanza, Mungu nionyeshe eneo langu na kutia moyo. Ukishalijua eneo lako, wale wanefili pale, wale wachawi wa eneo lile, hakuna atakaye kuweza. Hawatakuweza. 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 Mwambie mwenzako niko location. Na haraka haraka nikupeleke kwenye kipengele kingine. Nifanyeje? Watu wanajiuliza nifanyeje sasa? Kitu cha kwanza, omba upewe eneo lako. We are going to pray tonight. Umenyamaza. I'm going to pray with somebody tonight. Jambo la kwanza la kufanya, omba ili upewe eneo lako na uonyeshwe mipaka yako. Zaburi 2:8. Uniombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako na miisho ya dunia kuwa miliki yako. Simply you pray. Inua mkono. Sema, Baba, katika jina la Yesu, nimekuwa nikiteseka sana. Sijui eneo langu la biashara, sijui eneo langu la kuolewa na kuoa, sijui eneo langu la ndoa, sijui eneo langu la elimu, sijui eneo langu la huduma. Lakini Baba, umesema katika Zaburi 2:8, nikuombe utanipa eneo langu kati ya mataifa. Mataifa yanayozungumzwa hapa Baba ni nchi mbalimbali, nchi hii na nchi ile na nyingine ile. Eneo langu ni lipi? Eneo langu ni lipi? Baba, nakuomba nipatie. Baba, umesema nikuombe, nipatie katika jina la Yesu. Amen. It is true kwamba alikuwa anaambiwa hapa sio wewe, but kila kitu cha Biblia, Biblia inasema kimeandikwa kwa mfano kutupa sisi mwelekeo. Maombi haya mafupi, hujanielewa. Maombi haya mafupi, kuna eneo Mungu ndani ya moyo wako amekupa. Amekupa. Nasema amekupa. Nikuonyeshe kwa zaidi tunaombaje. Kuna wengine wana mtaji mpaka leo lakini hawajui wafanye nini. Kuwa na mtaji ni jambo moja, kujua ufanye nini ni jambo la pili, ufanye wapi ni jambo jingine pia. Unaweza kuwa na mtaji ukajua cha kufanya ukafanya katika eneo ambalo sio lenyewe. Hii ndo kitu ninayo leo. That's why you don't prosper. Imagine unaoa mke afu unaenda kugonga kwa jirani umpeleke. Kitakachotokea hapa ni fujo ya hatari. Yaani unaacha nyumba yako unagonga. Vipi? Nimekuja kukaa humu na mke wangu. Ndio mnachokifanya hata kibiashara. Una mali? Yes. Una mtaji? Yes. Cha kufanya ni sawa? Yes. Unaenda kukifanya kwa mtu. Kisa tu uliona naye anafanikiwa. Shida inaanzia wapi? Hamuulizi. Ona wenzetu wanavyofanya. Samueli wa pili sura ya 2 mstari wa 1 hadi wa 7. Haraka haraka. Ikawa baada ya hayo Daudi akauliza kwa Bwana. Toa neno Daudi, weka jina lako, afu sema ikawa baada ya hayo. Taja jina lako. Akauliza kwa Bwana. Naona waniangalia. Ikawa baada ya hayo, weka jina lako. Itakuwa baada ya leo nitauliza kwa Bwana. Rudia. Usikurupuke tena. Na angalia. Ikawa baada ya hayo Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, niupandie mji wowote wa Yuda? Lakini wewe kwa Dubai. Ikawa baada ya hayo Daudi akauliza kwa Bwana, je, niupandie mji wowote wa Yuda? Wewe pa ushakimbia. Now I have money, let me go to America. God told you. Alafu muulize unaanza kufanya nini? Kumwangalia auntie. Si upige video call. Si unataka kumwangalia auntie wewe? Si upige video.
Ikawa baada ya hayo Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, niupandie mji wowote katika Yuda? Na hakikishia kuna watu mko Dar kwa sababu mnapenda jina tu niko Dar, lakini mnatakiwa mkae Tabora na mfanikiwe. Wewe ishi kwa kukariri maisha utafeli. Kwa baada ya Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, niupandie mji wote katika Yuda? Bwana akamwambia, haya, panda. Daudi hakuishia pale. Daudi akasema, niupandie mji upi? Bwana akasema, nenda Hebron. Wow. Mwambie mwenzako wow. Unaonaje ungekuwa unauliza hivi? Wewe unachokiangalia, hii nauli inafaa kunifikisha South Africa. Unaenda pale kwenye sanamu kubwa la Mandela. Kuwatisha watu tu Instagram. Baada ya kuwatisha kifuatacho ITV. Shida mna maisha ya show sana na hayawafikishi popote. Na maisha mnaishi kwenye mtandao wala sivyo mlivyo. Uko hoi. Wewe mwenyewe unajua baada hapo ujue unaenda na usafiri gani. Mungu aingilie kati. Show off, umefanya hivi, umepiga picha. I don't like this show umefanya. Mimi nilikuwa namwambia mke wangu kama nisingekuwa mchungaji, nisingekuwa na social media. Lakini I have to control social media kwa sababu ya kuinvite watu, kuonyesha ninachofanya, kuonyesha mfano. Ingekuwa sio hivi, wala usingekuwa kwenye social media. Nafanya nini? Lakini unakuta mtu mwingine busy anatafuta followers. Mimi nikipata followers, I want to preach to them. Wewe unataka wa nini? Amekomaa, amekomaa, ni hadi. Ni follow. For what? Tujifunze nini kwako? Na kuuliza maisha yako yalivyo ya kuungaunga, unataka followers wa kufollow kwa lipi? Tuje kuangalia gauni lako ndefu. Ngoja nikusimange kidogo. Hey! Zile nchi mnakimbilia mnataka kufanya nini? Kuna ulimbukeni na unaona kwenye mtandao mtu anatupostia tiketi. Si ya kwako, acha ujinga bwana. Anaweka hapa, wanawekaga hapa. Cha. Cha. Listen, utaspendi maisha yako kwenye social media, utapewa wao, utakachoambulia ni watu kukuingilia inbox na kukupongeza, utambulia vitu vingi, lakini mwisho wa siku nothing in your pocket. Daudi akauliza, jamani, Daudi alikuwa katika jimbo la Yuda au inaitwa Judea au Yudea. Alipokuwa kwenye jimbo akasema no, no, no. Ili jimbo lina miji. Bwana, niende mji gani? This guy. I love this guy. Wewe hausafiri kwa sababu ni mapenzi ya Mungu, unasafiri kwa sababu nauli na kuruhusu. Alipouliza alianza hivi, Mungu, katika hii miji ya Yuda niende kwa mji gani? Tafsiri sahihi ni kwamba alikuwa nje ya jimbo. Akasema, je, katika jimbo hili niende ni mji gani specifically? Mungu akamwambia, asante kuuliza, nenda Hebron. Kama ungekuwa umemuuliza Mungu, katika nchi yangu hii niende mji gani, pengine sasa hivi ungekuwa Mbeya na biashara fulani na ungekuwa mbali. Problem ni kwamba mtoto wa anko aliendaga Dar es Salaam. Problem ni kwamba kuna mtoto wa anko anaishi Dar, wapi? Mbezi. Mbezi Beach. Ana magari 7. Ni mfanyakazi wa wapi? Benki. Na we da. Lakini ulichoambulia ni magari 400. Bahati mbaya zote ni Uber. Yaani elewa. Umeyapanda 400 lakini ni Uber. Acha maisha, mwambie mwenzako acha kukopi kopi. So jambo la kwanza, muombe Mungu niende wapi? Atakujibuje? I will tell you. Don't worry. Ukishamuomba Mungu, ukishamuuliza Bwana, step ya pili, ujue Mungu atakupa namna ya kufika hilo eneo, au Mungu atakuongoza katika hilo eneo uliloomba. Mungu atakujibu kwa kukupeleka. How? Nisikilize kwa makini, nisikakuacha hapa. Namna ya pili, nimemuomba Mungu nifanye biashara wapi? Niishi wapi? Mimi nitakufundisha vitu vya ajabu hadi pa kujenga. At least unaweza kuishi kiolela kupanga, ila sio kujenga. Narudia, bora uishi kiolela kupanga ila sio kujenga. Kujenga uliza, usijenge kwa sababu umepata hela. Tunashindwa kulala kwenye nyumba. Shida tunaishi kama dunia wakati tumeokoka. Tuliokoka ili iweje sasa? You have to be spiritual. Jambo la pili, Mungu atakuongoza katika eneo. Kwamba nimemuomba Mungu anipeleke Yuda. How do I go? Nimeomba Mungu ameniambia okay, utaenda Nigeria. How? By which means? So Mungu hapa ndiye anakupeleka. Unapomuomba Mungu akupeleka katika eneo sasa, jambo la pili, anakupeleka kwenye eneo, anatumia malaika. Kuna malaika wa eneo. Kuna malaika millions. Kila malaika ana function yake. Kila malaika ana responsibility yake. Kama ambavyo kuna mapepo, shida mnaamini mapepo kuliko malaika. Kama mnavyoamini kuna pepo, pepo si wa ugomvi, pepo si wa nini, pepo wa mafarakano, pepo wa magonjwa, pepo wa mikosi. Kuna mamilioni na mamilioni ya malaika, kila malaika na kazi yake. Yupo malaika anayekupeleka maeneo, na huyo malaika pia anahusika katika safari. So Mungu huwa ana provide malaika. Angalia, tazama mimi namtuma Malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea. Jitunze mbele yake, muisikize sauti yake, wala msimtie kasirani, yani msimkasirishe, maana hata wasamee makosa yenu, kwa kuwa jina langu limo ndani yake. There comes a problem. I ask here, umewahi kusikia malaika huyu anaongea na wewe? Never. Hilo unamsikiaga rafiki yako ndio anakupigia simu, halo, twende wapi? Twende Zanzibar. Huyo tazama, naweka mbele yako malaika. Neno tazama maana yake watch out, behold, maana yake huyu mwangalifu, kuna malaika hapo around, but you have never seen him, not even sensing that there's an angel around. Never. What you sense, watu wengi mna sense demons na hizo ofisini kuna demons. Why can't you sense an angel? Anasema yupo malaika anamtuma aende mbele yako mpaka nchi ile niwe chagua. Nifanyeje Bwana? Anasema angalia yeye ili umtambue, nimeweka jina ndani yake, which means connection yako wewe na yule malaika is the name of Jesus. So kinachomattract is the name of God. So put the trust in the name of God. Trust in the name of Jesus. Ukiweka imani kule ukalitamka, huo malaika anakuja karibu. Na akija huwa anaonyesha ishara na anakupeleka mpaka nchi ile. Sasa huyu malaika ana wengi hapa mlioko 99% ameshaongea naye kwenye ndoto, hujaelewa. Utasikia mtu, jana niliota ninasafiri na mtu simjui akanipeleka Canada, anaamka anakaa. That's an angel. Kiroho ameshakupeleka. Mungu ajibu kukuambia you need to go there. Na nyie mnaopuziaga ndoto nyie hamtafika kokote, kwa sababu ndoto ndo njia kubwa Mungu ya kuwafunulia. Njia kubwa ya Mungu kuongea na wewe ni neno lake, neno la Mungu sikatai. Lakini njia ya mafunuo kubwa kwa watu wengi ambao ni rahisi ni ndoto. Nasema tazama, nitakuonyesha baadaye. Tazama na mtuma malaika aende mbele yako. Ili afanyeje? Akupeleke kwa mtu malaika. Huyu malaika kazi yake ni kupeleka kwenye eneo. Anakupeleka kwenye eneo, anakaa pale. Akishakupeleka, anasema kuwa makini, maana jina langu liko ndani yake. Usimkasirishe. Wengi mmeshamkasirisha huyo malaika. Anasema move, wewe umesimama. Let us go, hawendi. Huyo malaika anakuambia wake up. Pray, we are about to go. We are about to take off. You don't even pray. You don't fast. Umeshamkasirisha. Na amestuck somewhere. That's why kitu chako hakiendi. Ndio maana ile maono uliokuwa nayo, yale maono ambayo ulikuwa yanakuijia ya kufungua mradi mkubwa Kongo yamekufa kwa sababu haujamsikiza malaika. Yeye anaendelea kupeleke pale, sio rafiki yako. I think I'm teaching someone here. Don't worry, malaika atanipelekaje? That's why I'm teaching. Sasa nimemweka malaika mbele yako akuongoze. Listen, wafanya biashara, wewe niwaambie labda ukweli. Nagusa sana eneo la biashara kwa sababu watu wengi nimeona hapa Mungu ataenda kuinua business amje kuziona. Yaani leo wakati naomba sijaona si mbwa, si paka kwenye maono, sijaona si fulani ana pepo, si mahaba. Leo nilikuwa naona hela tu. Listen! Kama kuna siku nimeombea ni jana na leo. Kama kuna siku nimetoa maisha yangu kuomba muwe na pesa, muwe na ndoa, ni jana na leo. Pokea. Karos kabahatia. Shona katoske biada. Listen to me. Baadhi ya wafanyabiashara they have a demon. Anawapa instructions za biashara. Na akiwaambia funga biashara wanafunga. Nenda ukachinje kwa mabibi wanaenda. They know. Lakini mlokole hana malaika anamuongoza. Wengi mnaofanya nao biashara, wengi mlionao mjini hapa, wana pepo anayemuongoza. Akimwambia usisafiri haendi. But mlokole anaenda anapotaka as long as ana hela. Mungu wenu ni nani? That's why ukija kwa watu kama sisi ukiniambia tufanye kitu fulani nisipofanya, ana kiburi. No, sikufuati wewe na I will never follow you. You are not my angel. Listen to me. Wangapi wanataka kufanikiwa hapa ndani? Imagine seminar kama hii Mungu ameita watu wachache. You are blessed. You are blessed. You are blessed. You are lifted. You will never be the same. So Mungu anasema kuna malaika. How? Nitatuma malaika aende wapi? Mbele yako. Akufikishe wapi? Mpaka mahali nipo pachagua. Mungu anasema mahali. Tangu naanza Biblia pia anasema mahali, mahali. Hii kuna muhimu, kuna kitu hapa. So nitamtuma malaika kupeleka kwa mtu. Hicho ni kitu kingine. Mimi nadili na mahali leo. Anasema usimtie kisilani, umsikilize. Problem hatujamsikiliza. Kwanza hatumjui. I'm not talking kwamba utaona physically, inaweza kutokea kwa baadhi ya watu. But lazima kuna namna moja ambayo utajua God is talking to me. An angel can come in form of a man, mostly a servant of God. Au anakuja na stranger. Ukitaka ujue malaika wanakujaje, nenda kwenye YouTube tafuta somo langu la malaika.
Part 1 mpaka part 4 kwa muda wako. Nikupe mfano mmoja. Alikuwa mtumishi wa Mungu anaitwa Paulo. Anaitwa nani? Mtume Paulo alikuwa mhubiri wa Injili. Matendo ya Mitume 16:5 hadi 12. Makanisa yakatiwa nguvu katika ile imani. Hesabu yao ikaongezeka kila siku. Wakapita katika nchi ya Frigia. Kwa nini nasema wakapita? Paulo na timu yake walikuwa wengi. Nao ngoja uone. Wakapita katika nchi ya Frigia na Galatia, wakikatazwa na Roho Mtakatifu wasilihubiri lile neno katika Asia. Imagine unafika sehemu kuna madini, afu Roho Mtakatifu anakuambia usinunue. Nakwambia utamtukana. Kwa sababu wewe kinachokufanya ununue madini sio Mungu amesema, ni hela inaruhusu. That's the problem. Walipofika kukabili Misia, kumbuka mara kwanza ni Frigia. Walipofika kukabili Misia, wakajaribu kwenda Bithinia, sehemu ya tatu hiyo. Kutoka Frigia wakaenda Misia, wakaenda mpaka Bithinia, lakini Roho wa Yesu hakuwapa ruhusa. Imagine walikuwa wanahubiri neno la Mungu. They are doing nothing wrong. But Roho Mtakatifu sio shetani. Roho Mtakatifu anakuambia don't preach. Wakatoka Misia wakateremka mpaka Troa. Paulo akatokewa na maono usiku. Alimuona mtu wa Makedonia amesimama. This is an angel now. Unapojaribu kufanya kitu roho inakuwa nzito. Go and pray. Unakurupuka ili weje mama? Paulo akatokewa na maono usiku, alimuona mtu wa Makedonia amesimama akimsii na kumwambia, vuka uje Makedonia utusaidie. Neno vuka Makedonia kwa lugha nyepesi, I'm about to tell you something. Ukisikia mtu anasema vuka uje, nani yuko mbele? Yule alisema vuka uje ndio yuko wapi? Tunakumbuka andiko letu, nitakutumia malaika mbele yako. Shababababos. Yasema Paulo akamwona mtu anasema vuka, which means mimi malaika siko Troa, mimi malaika siko Frigia, mimi malaika siko Misia, mimi malaika siko Bithinia, mimi malaika nimetangulia Makedonia. Angekuwa wewe ungehubiri kwa sababu wanakushangilia. That's a problem ya watu wengi wanapoanza huduma au watumishi wengi wakiona mtu anashangilia tu anafikiri Mungu ameniambia nifungue kanisa hapa. Kwa hiyo walipopita Frigia watu, mtume Paulo akaacha kuhubiri, and people were so disappointed. We thought this guy is going to deliver a message to us. Paulo anasema no, I don't feel like. Akaenda Troa. Kuna mtu mwingine alienda Bithinia, akaenda Misia, akaenda Frigia. Akasema what is happening? Akaomba afa akalala. Usiku kaja malaika kwa sura ya mtu. Unaposema malaika, so usianze kuwaza mabawa. Ukitaka kujua malaika ni nini, nimekwambia nenda kaangalia somo langu la malaika. Au chukua vitabu vya Prophet Bushiri vimeandikwa angels. Huyo mtu akamwambia Paulo, vuka mpaka Makedonia, which means nilishakutangulia, ni kiburi chako tu, njoo huku. Tamtuma malaika, Biblia inasema mbele yako, akutangulie mpaka sehemu niliyokutengenezea. Usimtie kisilani, usimchukize, usiache kumsikiliza. I'm talking to somebody here. So Paulo akatokewa na mtu. Huyo mtu, toa neno mtu ni nini? Malaika. Wangapi mmekaa Bithinia na kuweka biashara? Wangapi mmeenda kuolewa Misia? Thank God wakati naongea mambo hujaolewa. You can change your mind. Wangapi mnafanya kazi na wanasema unafanya kazi gani? I'm a banker. Wewe ni nani? I'm C, tena unasema I'm CEO. Imagine uko wapi? Frigia. Malaika yuko wapi? Makedonia. Kila siku anakuambia come, vuka. Umekazana hapo unagombana na boss. Sasa mambo ni vitu ambavyo vinakuonyesha kwamba wewe ni mtu wa Mungu lakini hauishi kama Mungu anavyotaka. Hii ndio inafanyika, hii ndio inatofautisha kwamba huyu ni mtu wa Mungu na sio wa Mungu. Your lifestyle inatakiwa iwe spiritual. Daudi akauliza, wewe ndio uulize tu. Paulo akaelekezwa, wewe ndio uelekezwe. Musa akaonyeshwa eneo, wewe ndio hujawahi kuonyeshwa. Joshua akaenda akaonyeshwa mpaka, wewe ndio hujawahi kuona mpaka. Adamu akawa kwenye eneo, wewe ndio uko nje ya eneo. Wewe nani? Nyosha mkono nikuombee. Wewe uliyeko hapa na nao unaangalia. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Weka mkono kwenye kichwa. Na vunja ndoto chafu zinazokuchanganya usiku. Unaamka umechanganyikiwa. Haujui ni ndoto gani hii. Mungu akupe clear dreams ambayo itakuonyesha nchi, itakuonyesha ofisi, itakuonyesha mkoa, itakuonyesha mahali. Malaika atokee akuonyeshe eneo lako, akuonyeshe position yako, akuonyeshe ofisi yako, ndani yako. Mungu aongee na wewe. Mungu akupe mafunuo. Sema kwa imani, napokea.
Neighbor, I'm a diplomat. Tunapoandaa diplomatic service kama hii, aiming to make you a diplomat. A diplomat ni mtu anayehusiana na mataifa mengi. Hautaishi tu Tanzania. Hautaishi tu Tanzania. Nendeni mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Neno injili maana yake habari njema. Utapeleka habari njema, utaenda na madini, itakuwa habari njema Uingereza. Utaenda na mazao, itakuwa habari njema Kenya. Peleka habari njema kila mahali. Mungu akupeleke eneo lako. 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 Somebody shout, I receive it. Listen to me. So Mungu anatumia nini? Malaika kupeleka kwenye eneo lako. Na simply nakwambia, hata kama hujawahi kupata angelic dreams, sitaanza kuwapia. Hii sio seminar, haya ni seminar na kumfungua mtu. Umefunguliwa, malaika ataongea na wewe. Malaika ataongea na wewe. Malaika ataongea na wewe. Haujakutana na mteja, malaika ataongea na wewe. Haujasafiri, malaika ataongea na wewe. Najisikia nikuombee, malaika aongee na wewe. Mungu anatumia malaika. Kitu kingine anachotumia, tuko eneo ambalo tunajifunza Mungu ukishamuomba anakupeleka kwenye eneo. Now Mungu anaweza kutumia malaika au vyote pamoja, au akatumia kipawa. Kipawa, kila mtu ana kipawa chake hapa. Nitakupa andiko ambalo unisikize kwa makini. Kwenye malaika mmenielewa. Na mnasubiri tu malaika waongoze. Nataka kukufundisha juu ya kipawa. Inaweza kuwa mwingine ni kipawa cha michezo. How do I know? Mimi ni mcheza mpira, natakiwa kwenda Uingereza. Simple. Kachezee ukaiokoe Arsenal na janga. Kipawa changu ni cha biashara. Na kipawa pia hicho. Business ni kipaji, now I'm telling you. Muulize mwenzio hela zimeenda wapi ndio utajua. Kipawa changu cha kuimba. Tuna waimbaji wengi hapa ambao hawajui maeneo yao ya kuimba. Wanazijua nyumba za ibada kuliko maeneo yao. So Mungu atatumia kipawa chako anapokuongoza, au tunaita mwelekeo wa kipawa. So wewe unafuata mwelekeo wa kipawa. Kipawa hakikufuati wewe. Wewe ndio unafuata kipawa. Mithali 17:8. Kipawa ni kama kito cha thamani. Hey, ukishasikia thamani, mahela, utajiri. Kipawa ni kama kitu cha thamani machoni pake yeye alichonacho. Anataka kuzungumza hapa simply. Ndani ya kipawa kuna thamani ambazo watu wengi hamjui. Kuna mtu mpaka leo mnamjua Messi, Ronaldo, ni mguu tu ambao kwako huo mguu ni kusugua tu. Yeye unampa hela. Kipawa ni kama kito cha thamani machoni pake yeye alianacho. Kila kigeukapo, not you. Watu wengi mmegeuka kwenda eneo, kipawa hakijageuka wala. Kipawa ndani mwake kuna thamani, kuna utajiri, kuna ubilionea. Kipawa chochote, hata kama ni kusuka, chochote. Kila kipawa ulichopewa Mungu aliweka thamani ndani. Wewe ndio unajidharau. Nataka kwanza mjue ndani ya kile kipawa ulichonacho, hata kama ni kupiga piano, Mungu hakukupa ili watu wacheze. Alipokupa upige piano aliweka na utajiri pale. Aish. Mimi ninapopewa kipawa cha kuhubiri, ndani yake kuhubiri lazima Mungu anifanye kuwa juu. So kuhubiri watu wafurahi. No, I'm not teaching to make you happy. Rudisha andiko langu leo mtaelewa. Kipawa ni kama kitu cha thamani machoni pake yeye aliyenacho. Lakini kila kigeukapo, nani anageuka? Ni mtu au kipawa? Jibu basi. Kila kigeukapo ufanikiwa. So problem inakuja wapi? Hatujui kipawa kimegeuka au hakijageuka. Neno kugeuka maana yake kwenda kwenye mwelekeo. Kwa nini kipawa kinageuka? Mungu wangu msikilize basi. Kwa nini Biblia inasema? Biblia haijasema kila kipawa kitembeapo. Biblia inasema kipawa kigeukapo. Why kipawa kinageuka? Kwa sababu you are going wrong direction. Neno kugeuka ni kuturn. So kazi ya kipawa ni kukumonitor. Huyo anaenda wapi? Anaenda Guangzhou. Anaenda wapi? Amepanga safari ya Ujiji akachukua dagaa. Kipawa kinageuka. That's why kuna baadhi ya safari unaanza kuhisi kazifai. Kipawa kinageukaje? Kawaida Biblia inasema kigeukapo unafanikiwa. Kipawa kiko hivi, endapo na kipawa fulani, uko gifted eneo fulani, kile kipawa kitakupeleka chenyewe. Kipawa kinakupelekaje? Ni pale ambapo kinaanza kuattract vitu vinavyofanana na hii area. Wait. Kinaanza kuwaita watu wa eneo. Listen, unaweza kuwa una karama hapa, Watanzania wote wakakuignore, wakaja wa China. Kipawa kikageukia kwa China. Kwa lugha nyingine, Kirahisi ambacho kila mtu atanielewa. Kipawa chako kina kawaida kuchagua watu. Kipawa kina kawaida kuchagua. Kinakuelekeza, go there. Kuna mtu huko hapa tayari unajisikia kama unasukumwa. Unasukumwa. Unasukumwa uende uchagani. Mwingine unasukumwa, unasukumwa uende kufipa. Ni kipawa. Lakini kinachokuja kwenye akili yako kuwe wanaloga. Let me tell you. Unapokuwa unaanza kukutanishwa na watu, mara kidogo umekutana na Muhindi, mara kidogo Muhindi, mara kidogo mzungu, mara kidogo Mumburu, mara kidogo Mumburu, wakaja Wamburu watano watano. Jiulize, Mungu ana message. Sasa wewe shida ikitokea Mumburu unamuoa. Listen to me. Kipawa kina kaida kuwageukia watu wa eneo fulani, kukupa message, go there. Msiwe mnapuuzia safari ambazo unajikuta uko sehemu na hujapanga. Kipawa kimekupeleka. For example, kuna watu haujawahi kupanga uende bungeni, lakini ghafla mazingira yanajitokea unaenda bungeni. Haujaenda kama mgeni, muulize Mungu, nitakuwa mbunge? Kipawa kina kawaida kwenda kwenye maeneo. Kuna watu mnajikutaga mnaenda, mnakuta mtoto wako. Hii hata kwa wazazi nenda observe. Unakuta mtoto anapenda sana kwenda eneo fulani. Kipawa ndo kinampeleka. Anza kujua kwamba hiki ndo eneo lake. Kipawa kinageuka, kinakulazimisha, don't go there. Kinawaita watu, kinaenda maeneo. Na kipawa kina kazi fulani. Ukisafiri ukatoka hapo kaenda Zambia, unawezekana umeenda Zambia kwa ajili ya mambo mengine, kikakulazimisha uende eneo la shaba. Kipawa ni kama antenna. Oh. Ukitaka kujua kipawa kazi yake, uwe mdadisi, uwe nini? Kutana na watu wawili, watatu, wanne, anza kuongea. Utakuta wanaongea vitu vyako ambavyo unavifanya. Kumbe Mungu akukupeleka pale mchati tu. Wewe unaambulia kuchukua namba na kuongea vitu vingine usiku. Ongeeni tu maisha kawaida, utakuta wanaongea kitu chako kile kile ambacho unacho. Ndio maana Mungu kanileta hapa. Kipawa kina sense. Inua mkono, sema kipawa changu nipeleke mahali, nipeleke eneo ambapo nitafanikiwa. Sema nina safari nyingi, nina mipango mingi, lakini kipawa changu geuka nami nitakufuata. Kipawa kina kawaida ya kumfanya mtu a lose interest. Kuna watu mmezaliwa unashabikia Pamba ya Mwanza. Over sudden unashangaa inaanza kukupeleka ushangilie maji maji ya Songea. Ni sio kitu cha kawaida mtu kubadilisha timu. Simply kama wewe ni mwanamichezo, either unaambiwa utakuwa kiongozi kule, au either unaambiwa utakuwa mchezaji kule, au unatakiwa kuwekeza kule. Kipawa hakifuati ushabiki wako, kinafuata wapi utafanikiwa. Mwambie mwenzako ukianza ku lose interest katika jambo fulani, ukalazimishwa kwenda eneo, jua kipawa kimegeuka. Kipawa kazi yake ni kutafutia mahali ambapo unafanikiwa. Kikiona unapoteza muda kinageuka. Nao saini yake kubwa ni hapa. Unakosa amani. Unakosa amani, alafu unasikia msukumo kwenda eneo jingine. Umekuwa ukifanya hapo, umekuwa ukifanya ghafla, no, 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 no. Not here. Nenda Sengerema. Ni kipawa. Kimeshaona. Kipawa kinaona. Kwa sababu kipawa ni sumaku, kinanusa. Kuanzia leo nataka uwe spiritual. Tunapoelekea, hili ni la tatu sasa. Jambo la kwanza nimesema ni kuomba, jambo la pili ni kufuata mwongozo wa kwenda eneo kwa njia ya malaika na kwa njia ya kipawa. Jambo la tatu, tambua muda wa kukaa katika eneo na kazi unayopaswa kufanya katika muda huo. Hapa ndo utaelewa kipawa vizuri sasa. Tambua muda wa kukaa katika eneo na utambue kazi unayopaswa kufanya katika eneo hilo. Au tambua kazi unatakiwa kufanya. So kupeleka kwenye eneo ni kitu kimoja, unatakiwa kufanya nini? Tambua kazi unatakiwa kufanya katika eneo na muda wa kuwepo pale. Hapo ndo kipawa utakielewa sasa. Inawezekana uko sehemu umefanya biashara miaka 4 na una wateja sana, au uko eneo umehubiri miaka 3 na huduma imekuwa sana, na Mungu akawa amekuweka eneo lile kwa muda. Inawezekana ukawa na ofisi pale Kigamboni ukafanikiwa sana. Inawezekana ukawa unafanya kazi Ziwa Victoria. Inawezekana ukacheza mpira Barcelona ukafanikiwa sana. But let me tell you, muda ukiisha, hapo ndo unasikia kipawa kinageuka, una lose interest. Jambo la tatu unatakiwa kutambua, Kazi ya kufanya pale ni ipi na muda wa kukaa pale. Muda ukiisha, kitu cha kwanza kinachogeuka, kipawa kinaanza kuwa attracted. Utaona kipawa chako kinahitajika sehemu nyingine, kampuni yako wanaitaka sehemu nyingine, hata wewe unaanza ku lose interest. Using'ang'anie, kwa sababu Biblia inasema kipawa ni kitu cha thamani kigeukapo. Pale kinapo, kwa nini kinageuka? Maana yake hapo umekuwepo, kina turn. So Mungu anakupeleka eneo kwa njia ya malaika. Siku nataka kuturn, kipawa kina act. You get me now, you get me now. So najuaje kipawa kimegeuka? Kinaanza kuwa na interest. Watu wanaanza kuwa interested. Wewe mwenyewe unakuwa interested another area. Sio kwa kushawishiwa. No. Yaani interest yako inaenda somewhere. Malaika amekuchukua, amekupeleka katika eneo, umekaa miaka miwili, lakini muda wa Bwana ukaisha. Nao kipawa kinakuja. Hey, wake up, rise, go out, move on, leave this place. Na how do I know? Nimekuambia vitu viwili. Either wewe una lose interest au watu kule walio mbali wanakuwa interested katika issue yako. So they are calling you. Kitu kinachofanya hivi ni kipawa. So kipawa chako kinaanza kujiuza. Unashangaa watu Kenya, unajua na watu 100 Kenya, unajua na watu 200 Kenya, unajua na watu 800 Kenya, hawajawahi kuwa interested, lakini ghafla wanaanza kuambia, unaonaje uje huku? Afu inapatana na wewe na mawazo yako. Pengine what you dreamt yesterday. So kipawa kikigeuka, kipawa ni kitu cha thamani. Kipawa kina mvuto. Kipawa kikigeuka hivi, wale watu kilipogeukia, kipawa nimekuambia ni kama ungo, kama satellite. Kile kipawa kikigeukia Japan, lazima upate connection Japan. Kipawa kikigeukia Zanzibar, watu wa Zanzibar wanaanza kuwa attracted. Kipawa ni kitu chenye thamani. Kama kina thamani ni kama madini. So kikishatoka ndani mwako kikageukia eneo fulani, walioko kule wanakiona, walioko huku hawakioni, maana kimegeuka. Sasa utaanza kukua, anakuita. Usianze kudengua, anza kujiuliza ni kipawa kimegeuka nini? Na naweza kunipata. Kipawa chako kigeuke. Mungu akupe neema ya kutambua kipawa kilichogeukia. Kikigeukia nchi ya mbali, kikigeukia magharibi, uone interest na watu wao interested kwako. From tonight, kipawa chako kitawavutia watu wa mbali, kitawavutia watu wa ughaibuni, kitawavutia watu wa mashariki, watu wa kusini, watu wa magharibi, watu wa kila eneo. Kipawa chako kitageuka, watu watakiona. Angalia. So hii point ya tatu ndio utanielewa vizuri kwamba lazima nitambue Mungu ameniita ile eneo. Nikuulize, wengi Mungu hapa, unajua Mungu anataka uwe kwenye ofisi miaka mingapi? Umekomaa tu, ndio maana wanakupiga. Kuna watu mko kwenye ofisi, Mungu alitaka mkae miaka miwili, wewe umekaa miaka 14. Utakoma. Kuna watu mko Tanzania, mlitakiwa kuondoka tangu darasa la pili, utakiwa uwe Mexico. That's why hatukuelewi elewi. Imagine malaika wako awe Mexico na kipawa kilishageukia Mexico. Alafu umekaa hapa. Watu ambao wanakupenda. That's why sometimes wewe unajua kipawa. Watu ambao wanakutafuta wanakuwa eneo moja. Watu ambao wanakukubali, wanakuelewa ni eneo fulani. Unashangaa hawakuelewi. Listen, usiwatukane wala usiwape shida hawa watu. Kipawa wanaokisoma wako kule. Kilishageuka. Umechukua hiyo? Mwambie mwenzako daka hiyo. Kipawa ndio chenye thamani. Kwa kikishageuka wewe ukibaki hapa huna thamani. Mmeanza kuelewa, mmeanza kuelewa, mmeanza kipawa kigeuka, mama yako anakuona takataka, hadi watoto wako. Kwa sababu kipawa hauna thamani kwa sababu una sura nzuri. Hauna thamani kwa sababu umesoma. Watu wanielewi. Hauna thamani kwa sababu unafanya kazi ofisi fulani. Una thamani kwa sababu uko na kipawa. Haya, kinachokupa thamani ni kipawa. Kinachokupa heshima ni kipawa. Alafu kimegeuka. Hao watu wote, hata mtoto mdogo atakutukana. Sasa siku hizi unajiuliza mbona heshima imekuwa? Alafu unalazimisha, hamjui mimi ni mkubwa.
Hatuhitaji kujua na umri gani tukuheshimu. Tunahitaji kuangalia kismati. Kwani mko hapa kwa sababu ya umri wangu? Kipawa. Imagine umekaa hapa tangu saa 9 unamsikiza dogo. Dogo mwenye vipawa vyake. Sema haleluya. Kipawa kikigeukia sehemu fulani kinakupa heshima. That's why mimi siendagi maeneo kama maeneo. I ask God. Lakini kipawa kikigeuka, nimejifunza kipawa kinapogeuka, kuna mtu hapa. Kuna mtu hapa. Jamani, humu ndani humu kuna watu vipawa vimeshageukia bungeni, vimegeukia wizarani, hakuna wa kukataa, watakutafuta, watakutafuta. Nimekufundisha unapoanza kuona interest yako, interest inaanza kuenda sehemu, ungo umegeuka dishi. Hasara mbaya ya kuendelea kukaa eneo ambapo kipawa kimegeuka, unaanza kukosa heshima, hauna mvuto, unakosa amani. Kipawa kitu cha thamani. Kipawa kikumulike hata kama unaishi Sumbawanga, hata kama unaishi Mahenge, kipawa kimulike, nani akatae? Hata kama uza dagaa itanunuliwa, maana kuna kipawa pale. Neno kipawa kwa tafsiri nyingine ndio kile kipaji. Sasa tambua muda wa kukaa na kazi unatakiwa kufanyaje. Hapa najua wengi mtaumia na mnatamani muulize Mungu ajibu nao. Mimi sitakwambia uwe hapa au sio hapa, ila utakayoomba utajikuta unafurusha tu. Zaburi 132 kuanzia 13. Kwa kuwa Bwana ameichagua Sayuni, ameitamani akae ndani yake. Hapo ndipo mahali pangu pa raha. Neno raha, tafsiri Biblia zingine zinasema a place of rest, mahali pa kupumzika. Kwa hiyo toa neno raha, weka kupumzika. Hapo ndipo mahali pangu pa kupumzika milele. Hapo nitakaa kwa maana nimepatamani. Kinachofanya upatamani ni ile interest, kipawa. Biblia inasema nitakaa kupumzika. Hapa nataka nikufundishe kwanza, unatakiwa ukae eneo kwa kazi gani? Kuna maeneo unatakiwa ukae upumzike tu, afu unafanya kazi. Kuna eneo Mungu anaweza kuchukua hata wiki mbili, na Mungu huwa ana kila kitu, ana hichi kitu kwa kila mtu. Kuna wakati unahisi kupumzika, don't force, pumzika. Mungu anasema okay, nitaenda Sayuni kufanyaje? Kupumzika. So Mungu uwepo wake unapoenda Sayuni anakuja kupumzika. Nitakuonyesha kitu kingine haraka haraka. Hesabu 35. Kuna kipindi unapopata mambo majanga majanga, kuna kipindi Mungu anakupeka eneo kujificha. Maandiko yanasema Hesabu 35:10, nena na wana wa Israeli, nena na wana Dar es Salaam, nena na wana wa Israeli uwaambie, mtakapovuka mto Yordani na kuingia nchi ya Kanaani, tukishavuka ndipo mtajiwekea miji iwe ni miji ya makimbilio kwa ajili yenu, ili kwamba mwenye kumuua mtu pasipo kukusudia kumuua apate kukimbilia huko, na hiyo miji itakuwa kwenu kuwa makimbilio, kumkimbia mwenye kutoa kisasi, ili asiuawe mwenye kumuua mtu hata atakaposimama mbele ya mkutano ahukumiwe. Na hiyo miji mtakayowapa itakuwa kwenu miji 6 ya makimbilio. Mtawapa miji mitatu ng'ambo ya pili ya Yordani, na miji mitatu mtawapa katika nchi ya Kanaani. Miji hiyo itakuwa ni miji ya makimbilio. Neno makimbilio kwa ufupi ni mahali ambapo kuna hatari, you go there. So unatakiwa ujue ndani ya maisha kuna mahali ambapo you need to ask God. That's why David alimuuliza Mungu. Mungu anakuambia okay, katika hii shida inaendelea hapa, katika sometimes unakuwa confused kwenye biashara, don't force, nenda sehemu kaa kule. Lakini unapokaa zingatia kanuni nyingine, kwa muda gani? Mwingine anaenda kupumzika miaka miwili. Katika kila kazi, hata kwa watumishi wa Mungu, nakwambia tafuta muda. Biblia inasema Sayuni nitaenda kupumzika. Lakini katika mambo unayofanya yote, kumbuka kuna kipindi unakuwa confused, muulize Mungu. Wakati mwingine Mungu anakuambia just withdraw yourself, nenda sehemu, hide for some time. That's why watu ambao wanamsikiza Mungu sometimes wanatoka kwenye social media, sometimes wanazima simu zao. Mungu anawaambia now rest, jifiche somewhere. But wewe usikilizaji kila wakati uko online. Kuna maeneo lazima Mungu ajue anakupeleka eneo hilo kwa sababu ipi. Mungu anaweza kupeleka eneo kwa ajili ya biashara. Mungu anaweza kupeleka eneo kwa ajili ya kilimo. Mungu anaweza kupeleka eneo kwa ajili ya elimu. Lazima ujue naenda kwenye eneo kwa ajili gani na nakaa muda gani. Mwanzo 26. Ikawa njaa katika nchi hiyo, mbali na ile njaa ya kwanza iliyokuwepo siku za Abraham. Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Filisti huko Gerari. Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri. Imagine, Unataka kwenda Uturuki, Mungu anasema usiende. Ungekubali wewe? Haujaokoka, umeropoka. Bwana akamtokea akasema, anamwambia nani? Isaka. Kumbuka kuna njaa, jamaa anasikia kuna chakula wapi? Misri. Biblia inasema kipindi cha Abraham babake na Isaka kulikuwa na njaa. Abraham akaenda wapi? Misri. Mpaka Biblia inasema watu mnaofanya vitu kwa kukariri, especially women. Women wana imitate sana. Hata ukivaa nguo hii ataisearch. Itakuwasha. Bwana akamtokea. Kumbuka Abraham ni babake na nani? Na Isaka. Alipoenda Misri akapata chakula. Mungu hajachukia. Isaka alimuona babake anaenda Misri. Njaa ikaja, walikuwa wanaishi kwenye eneo linaloitwa Gerari. Akasema no, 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 I saw my father going to Egypt. I'm going to. Biblia inasema Mungu akamtokea usiku. Ndio maana lazima uwe na malaika huyu. Bwana akamtokea akasema, wewe usiende Misri, kaa katika nchi hii, kaa Bongo hapa hapa. Nami nitakwambia. Utaniambia nini? Mstari wa 3. Kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe na kukubariki, maana nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi zote, nami nitakufanya imara, nitakifanya imara kiapo nilichomwapia Ibrahim baba yako. Kwamba baba yako alienda Misri, lakini wewe kaa hapa. Imagine tungekuwa tunaishi hivi. But wewe kwa nini umenunua gari? Rafiki yako amenunua. So Isaka kuna mambo ya kujifunza. Isaka alikaa nchi ya ugeni, lakini Biblia inasema hakukaa muda wote. Pointi yangu hapa, kuna mahali ambapo umekaa kwa muda ni kama ugeni. Kuna biashara ya mahindi ambayo umekaa kwa muda. Mpaka level hii Mungu alitegemea uwe na biashara ya madini. Amina chache. Abimeleki akamwambia Isaka, kumbuka Mungu alimwambia kae, lakini usisahau ni eneo la ugeni. Biblia inasema Mungu alimwambia kaa eneo la ugeni nitakubariki, na akambariki. Usiende Misri, kaa eneo la ugeni but kwa muda. Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu, maana wewe una nguvu sana kuliko sisi. Basi Isaka akatoka huko, akapiga kambi katika bonde la Gerari, akakaa huko. Leo ikitokea na Mungu, toka pale Kinondoni, unaenda wapi? Hujui. Isaka akatoka akaenda Gerari, na alipoenda Gerari akafanikiwa. Now alifanikiwa akiwa eneo la mwanzo. Yes. Je, Mungu alimwambia kae milele? No. Muda ulipofika kilichotokea, kipawa kikaenda wapi? Ukiwa na kipawa kinakuongoza mahali, hakuna kubabaisha. Mfano wa mwisho utakao kusaidia. Na hapa mfano very simple. Mungu aliwaambia wana Israeli, hatutasoma, nataja maandiko. Ukisoma maandiko katika kitabu kile cha Mwanzo 15, 13 mpaka 16. Mwanzo 15, 13 mpaka 16, hii sitaisoma. Mungu alimwambia Abraham, Abraham, uzao wako kuna kipindi wataenda Misri. Na ndio maana Mungu alimwacha Abraham kipindi cha njaa aende akaiangalie Misri, akanyage kule, kulikuwa na maana. Akamwambia umeiona Misri? Akasema yes. Ile Misri uliyoiona ile, akamwambia uzao wako siku moja wataenda Misri, watakuwa watumwa kule na watakaa miaka 400. Mungu akamwambia Abraham, baada ya miaka 400, 400 ni 400. 400 haiwezi kuwa 402. Na Biblia ikusema zaidi ya miaka 400. Mungu hawezi kosea, yule sio binadamu. Akisema 400 it means 400, 400. Maandiko yanasema wale Wayahudi wa Israeli wakakaa Misri, wakateseka miaka 400. Guess what? Walipokaa pale miaka 400 walijikuta wamekaa miaka 430. Kuna wakati mtumishi wa Mungu anaanza kukuambia mwakani maisha yako yanabadilika. If you are not careful enough, yataharibika zaidi kabla hata alivyokutabiria. We have got a lot of people in church. We give them prophecy. We prophesy to them. Next time, next year, by this time, you're going to have a baby. Lakini haoni mtoto wa aina yote. Alafu anasema mtumishi alinidanganya. Listen, inawezekana mtumishi kweli alidanganya, Mungu akumwambia, au wewe au kwa katika position. Kati yao mawili kuna moja. Now listen, Mungu anamwambia Abraham kwamba uzao wako utakaa Misri miaka mingapi? Kutoka 12:40. Naomba hii niwasomee kwa sababu hii watu wengi hawaijui. Watu wengi hata hapa wanajua Misri wakaenda wakakaa miaka 400. Now angalia Kutoka 12:40. Basi wana wa Israeli kukaa kwao, maana waliokaa ndani ya Misri ulikuwa miaka 430. Ukienda kusoma lile andiko ambalo sijalisoma, utasoma kwa muda wako. Linaeleza walikaa, Abrahamu aliambiwa atakaa miaka 400. Nao hapo miaka mingapi? Why? Mungu alidanganya? Kama Mungu angekuwa ni nabii, leo angeitwaje? Endelea kutuita fake. Wewe ndio fake. Tena fake, fakenyo. Na angalia. Mungu anawaambia Abraham, can I prophesy?
Prophesy. Go deeper God. Mungu akamwambia, naona maisha yajayo, uzao wako utakuwa Misri miaka 400. Abraham akasema I receive. Uzao wake Abraham kaenda kukaa Misri miaka 400 na ngapi? Ikapita miaka mingapi? Now, kitu gani nataka kuzungumza ndugu zangu wapenzi? Kuna eneo Mungu amekuweka kwenye ofisi. Alikusudia ukae eneo hilo miaka 2, umekaa miaka 10. Kuna eneo Mungu alikuweka, inaweza kuwa ni ofisi au position fulani. Uko hiyo position miaka 8, wakati Mungu alitegemea uwe na shift. Kuna biashara unayo kuuza mitumba mpaka watu wote wanajua shughuli yako, lakini Mungu akiangalia kalenda yake anamuona huyu muuza mitumba alitakiwa kuwa na kiwanda nao cha kutengeneza nguo mwenyewe, na mtu haulizi, ana enjoy tu kwa sababu anapata hela ya kula. Wayahudi walikaa miaka 430 kinyume na Mungu alivyosema. Wangapi mmeishi kwenye muda ambao sio Mungu? Mko kwenye eneo ambao Mungu alitegemea msha move. Na hakikishia kuna wengi mko kwenye maeneo ambayo mtoke. Kuna mtu amekaa kwenye nyumba ya kupanga miaka 19, miaka 30. Kalenda mbinguni inaonyesha itakiwa kuwa na nyumba zake apartment 7. Malaika wanakushangaa. Na uko poa, cha msingi unapata picha una post Instagram. Maisha hayo unayotupostia wala sio yenyewe ulionayo. Haya maisha kumsindikiza mtu airport na unapiga picha. Wewe ndio uko unasafiri. Piga kelele, sema sema sema. Listen, watu wangapi mpaka leo? Unawezekana una gari moja, kalenda ya mbinguni inaona gari 10. Kuna watu mmedelay kwenye eneo. Maandiko yanasema Mungu akaunguza Sodoma na Gomora, akaiwasha kiberiti. Are you listening? Mungu akaiwasha Sodoma na Gomora kiberiti. Alipoiwasha kiberiti, maandiko yanasema mkewe Lutu akawa na kawia kawia. Maandiko yanasema mkewe Lutu alipokuwa na kawia kawia, malaika, kama nilivyokuambia, kutoka eneo kwenda eneo kuna malaika anakuwa involved. Maandiko yanasema malaika akamkamata mkewe Lutu, akamvuta, akamtoa katika mji, lakini mkewe Lutu akaangalia nyuma. Kuna watu wana backsliding spirit. No matter how Mungu anataka watoe eneo, wanang'ang'ania. Kuna mtu tu anafili akae pale Kidimbwi area. Na hataki kumwambia kitu. Hataki kumwambia kitu, hataki, nataka kukaa hapa. Kumbe angekuwa sasa hivi Cuba. Mimi sikwambii nenda sehemu fulani. Mimi na maombi yangu nayajua. Wewe si umekuja? Wewe si umekuja? Nitapiga maombi yangu, utaenda sehemu tumechoka na maskini wako, tumechoka. Utatoka hapo uliko. Tutakutoa Misri. Tutakutoa Misri. Utaenda nchi ijayo asali na maziwa. Utaenda Kanani ya Bwana, Kanani ya biashara, Kanani ya ndoa, Kanani ya elimu. Utatoka Misri. Umekaa sana, haijalishi. Nimekuja kama Musa kukutangazia huyo Farao aliyekukamata miaka 30, ulitakiwa kukaa miaka 400, umekaa 430, imezidi miaka 30. Unafanya nini kwenye kupanga? Unafanya nini kwenye ubachela? Unafanya nini hujaolewa? Na kutoa eneo hilo, naenda sehemu nyingine na kupeleka kama malaika wa Bwana kwa jina la Yesu. Pokea. Sema sote haleluya, haleluya, haleluya. Shakapirkada. Ninatangazwa humu ndani, mtaolewa watu humu ndani. Mimi sikutii moyo, sijuaji kuongea watu wafurahi, naongea ninachosikia. Bwana atakupeleka. Mume wako yuko Brazil, mume wako yuko Kenya, mume wako yuko Sumbawanga, mume wako yuko Tanga, mume wako yuko Nigeria, mume wako yuko Sumbawanga. Wapi? Hii Sumbawanga mbona nairudia sana? I don't care yuko wapi. Mungu atakupeleka kwenye eneo, atakupeleka kwenye location. Ni mawili, either wao uende aliko au yeye aje uliko. Kuna eneo anatakiwa kuwa, kuna eneo anatakiwa kuwa, kuna eneo anatakiwa kuwa, kuna viwango anatakiwa kwenda. Farao akuachie. Nyosha mkono, sema Farao achia, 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 Farao achia. Shakata. Nani aliwazuia Farao? Maandiko yanasema Farao, nataka kuachia maombi kwa wachawi hapa. Nasema nataka kuachia maombi kwa wachawi hapa. Wachawi watakipata leo. Kuna watu mmelogwa. You don't Watu hawajui. Hawajui behind the scene. Hawajui Farao nguvu yake ilikuwa inatoka wapi. Biblia inasema nyuma yake alikuwa na kundi la wachawi. So who was bewitching them? Not Pharaoh. Kulikuwa na cabinet ya witches and wizards. Maandiko yanasema ukitaka ujue nguvu ya Farao ilikuwa ni wachawi. Alipotokea Moses, am I talking to somebody? Alipotokea Moses, Farao akaita watu wake, wachawi njooni. Oh, what does it mean? Hawa ndio walikuwa wanampa nguvu. Kwa hiyo waliwazuia Waisraeli wakakaa kwenye delay miaka 30. Imagine hiyo biashara uliyofanya miaka 10 iliyopita, nothing to show. Unaenda kazini kwa sababu watu wasijue tu, lakini ile faili na makarabosha ulionayo hayana kitu, ni mikopo tu. Mwisho wa mwezi ni kulipa mikopo tu. Nani amekuwa kwenye area muda mrefu? Maandiko yanasema Mungu, imagine sio nabii aliyesema. Imagine ni Mungu mwenyewe. Angekuwa nabii tungesema labda alisikia vibaya. God himself spoke and told Abraham, your descendants will stay in Egypt for 400 years, and they overstayed for 30 years more. Why? Wachawi. Yasema kila walipotaka kwenda wachawi waliwaloga, waliwapumbaza akili. Biblia inasema hadi Wayahudi wenyewe wakasema bora tukae Misri. Imagine mtu anasema bora tukae Misri. Mungu anawaambia Kanani kuna asali na maziwa. Wanamwambia Musa bora tungekaa Misri. Imagine. Imagine kuna watu hapa wanaingioga na roho. Mwanzoni mlikuwa na maono mazuri. Kuna roho inakuingia na kuambia ishi maisha haya haya. Umeridhika na ujinga, umeridhika na madeni na mikopo, umejaa mikopo kila kona. Alafu there is a spirit telling you this is the will of God. I'm here to denounce. I'm here to denounce. That is not the will of God. That's not the will of God. You will be successful. You are going to another level. God is raising somebody. God is taking you higher, in high place, another area, a special location. You are going, my brother. You are going, my sister. You are going, my dear. You are going there. Receive somebody. Get. Usiku wa leo Mungu ameniambia nikemee uchawi unaofunga watu katika maeneo. Hujawahi kumuona mdogo wako, hujawahi kumuona ndugu yako, hujawahi kumuona binamu yako, unamtoa kwenye eneo at least umpeleke kwenye eneo fulani, anakwambia brother niache hapa hapa. Sio kwamba unamwacha kwa sababu ni eneo lake. Kuna mapepo yameshikilia kwenye area. Kuna special demons walishikilia Wayahudi wasitoke kwa sababu walijua wakitoka wanaenda kwenye nchi ya nini? Ya maziwa na asali. Wakalizika na ile vita. Paulo akamwambia Musa, imagine wanamwambia Musa, Musa tuache tuendelee kuteseka. Sio kuona watu hivi. Nani alioroga? Napomalizia niulize, nani alioroga? Jesus. Inua mkono, nataka kupiga wachawi hapa. Sema kwa nguvu, jina la Yesu Kristo. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kama wachawi wa Farao walishikilia Wanaisraeli wasitoke Misri, wakawachelewesha kwa miaka 30, mimi nani amenichelewesha nisiende eneo langu, nisiende another level, nisiende kiwango kingine cha elimu, nisiende viwango vya kibiashara, nisiende viwango vya mafanikio, nisiende ile nchi ambayo nimekuwa nikiota, nisiende lile eneo ambalo na interest nalo. Nani ananizuia? Kila roho ya ushirikina, kila roho ya uchawi, napiga pigo kama Musa alivyokuja. Pigo la kwanza, pigo la pili, pigo la tatu, pigo la nne, pigo la tano, pigo la sita, pigo la saba, pigo la nane, pigo la tisa na lile la 10. Napiga pigo kwa jina la Yesu. Napiga pigo kwa jina la Yesu. Farao na wachawi wako niachie. Umezuia hadi visa yangu, umezuia hadi visa yangu, natafuta visa sipati. Mmezuia hadi passport yangu imepotea, ama nimekataliwa kupata passport, ama nimekataliwa kurenew passport. Wewe Farao unanizuia nisiende Kanani. Wewe Farao unanizuia nisiende nchi ya asali na maziwa. Sasa kwa jina Yesu na kupiga pigo, na kupiga pigo, niachie, niachie. Fight, fight, fight. Pray somebody. Wewe Farao uliyezuia hatima yangu, niachie, niachie, niachie,
Niachie, niachie, niachie. Kila Farao aliyeshika hatima yangu, aliyezuia Kanani yangu, anayezuia Kanani yangu, kwa jina la Yesu, wewe Farao, nakupiga, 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 nakupiga. Niachie, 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 niachie. Nakujia kwa jina la Yesu, nakupiga pigo la kwanza, nakupiga pigo la pili, pigo la tatu, mpaka la 10.
In Jesus' mighty name.
Niachie. Amen.